Yes, bana mfuatiliaji wa King Poo TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo tupo na ndugu zetu wa Fety Media kumtembelea bibi yetu kwa namna moja ama nyingine. Mwanzoni kabisa hakutaka kuweza kuonekana kwa sababu zake binafsi, lakini leo ameweza kukubaliana nasi kuweza kuonekana na kuweza kuzungumza yale ambayo yalikuwa yakimtatiza. Lakini nini ama sababu ni zipi ambazo zimempelekea yeye kuweza kukubali kuweza kuonekana? Ni kwamba yale matatizo yake yamekwisha. Kwa hiyo kwa sasa yuko tayari kuweza kuzungumza na sisi kwa sababu yupo katika hali ya usalama kabisa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, wacha tuweze kuungana naye na tuweze kuzungumza naye. Lakini pia nikuombe tu usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification, mambo yatakuwa poa kabisa. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Habari yako?
Nashukuru mjukuu wangu.
Uko salama kabisa?
Niko salama mjukuu wangu.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Naona leo umechangamka tofauti na zile siku za mwanzoni mwanzoni, kidogo ulikuwa na upole wa hali ya juu.
Nawashukuru sana wajukuu zangu kwa kunitembelea, kwa sababu huko nilikotoka nilikuwa na matatizo mazito ya kiuchawi, kwa sababu hata nilivyokuwa kitandani watu hawanithamini. Hilo la kwanza. La pili, nilivyokuwa naumwa watu walinikimbia, wakanisababishia kwamba mimi mchawi. Lakini nashukuru kipindi hichi mpaka dakika hii namshukuru Mungu. Nashukuru sana wajukuu zangu leo katika hali ya usalama. Nashukuru sana wajukuu zangu, niko katika hali ya furaha na tabasamu. Na hakika mpaka dakika hii namshukuru Mungu, sababu nilikuwa na matatizo mazito, ukiangalia miguu, ukiangalia mgongo, basi watu wakaambia yule bibi yule bwana si mtu mzuri, bibi mchawi.
Kwambia wewe sasa.
Lakini sasa namshukuru Mungu, na Mungu alizisaidia sana swala zangu kwamba hili jambo litakwisha na nitakuwa katika kanda za kutabasamu na furaha na vicheko. Lakini nashukuru wajukuu zangu, watu ndani wanaingia wanacheka, na mimi nashukuru sana kwa hili nililokuwa nalo wajukuu zangu.
Kipindi tunazungumza mara ya kwanza ulikuwa ukiamini kwamba tunaweza kusaidizana mpaka ukafika katika hali kama hiyo?
Kipindi kile tulipokuwa tunaulizana, kwa kusema kweli nilishukuru sana kwamba mtanisaidia. Na nashukuru kweli mmenisaidia, na mpaka dakika hii namuomba Mungu mtazidi kunisaidia.
Naamini siku zote anasema kwenye imani thabiti basi ndo kwenye uponywaji ama uzima. Maana pia imani yako ikaturuhusu pia sisi kuweza kuangalia njia ambayo na sisi tulikuwa tunaona kabisa kwamba hapa kutokana na matatizo haya bibi yetu anaweza akawa salama. Na kweli bana, mara baada ya kuweza kutuambia siku ile tumeweza kufika na ukasema tusikuchukue, tupambane kwanza mpaka upone. Na sisi kweli kuweza kuangalia kwa mama yetu kule, kaangalia matatizo yako kama ulivyoambiwa na kila kitu kikawa sawa mpaka saizi. Mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Ningependa kufahamu kitu kimoja sasa. Kwanza zile dawa ulitumia vizuri katika mtiririko unaeleweka?
Nilitumia vizuri sana na nikaenda katika mwendo mzuri sana, na nilizitii sana zile dawa, na niliziombea kwamba naomba zininyanyue ili niwahi kupona. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu zilininyanyua na ziliniponyesha, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote alionifanyia au alionitengezea zile dawa, namshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Hebu tuambie sasa, mara ya kwanza kabisa kabla ya kuweza kupata zile dawa kutoka kwa mtaalamu, hali halisi kwako ilikuwaje? Maana umeweza kuzungumza tu juu juu kwamba walikuwa wakikuchukulia mchawi, miguu ilikuwa inakuuma na nini. Hali halisi ilikuwa ni vipi?
Hali halisi, nilipotoka kuumwa kichwa nikaja macho, nilipotoka macho nikaja miguu, afu nikaja na mbavu. Mbavu zilinisumbua sana, ikabidi ninyongee katika mwili wangu. Kwa kweli nilikuwa sina afya nzuri mpaka watu wakanifikiria vibaya labda nimeathirika. Lakini Mungu, nilienda kwenye vipimo Mwananyamala, nikaonekana niko vizuri. Nikaenda vipimo mpaka Muhimbili, nikaonekana niko vizuri.
Mpaka dakika hii namshukuru Mwenyezi Mungu nimenyanyuka.
Na ile hali ya kukuchukulia kwamba wewe ni mchawi ilikuwa vipi? Kwa nini watu walikuwa wanasema kwamba wewe ni mshirikina?
Okay, watu walinifikiria chuki binafsi za binadamu. Unajua binadamu anavyokuchukia basi atakwambia mambo mengi, na sisi watu wazima ukiwa na nywele nyeupe kama hivi basi mtu atakwambia we ni mchawi. Kumbe maskini si hujui uchawi, si hujui nini, lakini mtu anakufikiria vibaya.
Unajisikiaje ukiwa
Najisikia vibaya. Kwa kweli nilinyongea, alafu najisikia vibaya mpaka nilisikia woga. Kwa nini mimi niambiwe kitu hichi na mimi sikijui? Unaona? Kwa nini mimi niambiwe kitu hichi na mimi sikijui? Lakini ilibidi moja kwa moja naende kwa mashehe mpaka kwa mapadre. Jamani, mimi kuna kitu fulani kimenizonga katika mwili wangu. Na hichi kitu hivi hivi mpaka naingia woga hapo mtaani kwangu, mpaka watu wanaogopa kunywa maji. Je, ni vipi? Kweli mapadre wakaniombea, mashehe wakaniombea, wakasema kwamba muombe Mungu kitu chochote, kumchukua Mungu na kumuomba Mungu, haya mambo yatasawazisha vizuri.
kwa hapo? Unaweza nikasema kwamba kuna namna moja ama nyingine kwamba hali ya sasa na ya zamani ni tofauti.
Ni tofauti. Hali ya sasa na zamani ni tofauti.
Umesema kwamba kuna ile hali ya kuchukiwa na nini?
Ile hali ya kuchukiwa, watu wakaona wenyewe wanatabasamu, wanakuja hodi karibu chumvi, hodi karibu tunaomba moto, hodi karibu tunaomba sabuni. Pale ndipo nilije jifikiria kwamba nashukuru Mungu, Mungu amenipa wepesi.
Haya ni kwamba ni hali ukawa unaona watu wanakuja kushirikisha katika matatizo yao binafsi.
Wanakuja kunishirikisha. Wanakuja kunishirikisha katika matatizo ya kibinafsi, na watu walikuwa wanakuja hodi karibu. Vipi bibi fulani? Oh, tunaomba chumvi, nawapa. Oh, bibi fulani, oh, tunaomba moto, nawapa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa mwanzoni ilikuwa haipo hiyo kabisa.
Zamani ilikuwa haipo, mpaka unaingia woga, ukitoka watu unasikia kabisa wanakusema yule mbaya yule, yule mshenzi yule, yule hana akili yule, yule wewe usiende huko, utapaa usipite pale. Hiyo ndio ilikuwa habari ya nyumbani kwangu, lakini namshukuru
Mpaka watu kupita ilikuwa ni wanaogopa.
ni woga mkubwa waliingia.
Sawa. Sisi kwanza tunashukuru kwa kuweza kutukumbuka. Unajua mtu kuna baadhi ya watu wengine wanakukumbuka kwenye shida zao tu, lakini pale ambapo wanakuwa sawa wanakusahau kabisa.
Marhaba.
Ni kwamba hawakukumbuki kabisa. Lakini nashukuru kwa wewe umeweza kutukumbuka pia kwa namna ambavyo tuliweza kupambania, na sisemi kwa uwezo wangu ama kwa uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, na pia kuweza kumbariki yule mama, kuweza kukusaidia na kutoa dawa zake, kwa sababu na kwamba mpeni hizi na hizi, chukua hii na hii, fanya hivi, mama atakuwa poa. Kwa hiyo hilo pia tunazidi kulishukuru zaidi, na wewe kuweza kurudisha shukrani zako tena hadharani kama hivi, na ulituahidi, nakumbuka kwa sababu kwamba nikisha kuwa sawa mtanioji, lakini kwa sasa tusikuhoji, na sisi tukafuata kile ambacho wewe ulikuwa umeweza kukipendekeza. Pia tunashukuru zaidi kwenye hilo. Unalipi la kuweza kuambia baadhi ya watu ambao saa nyingine anakuwa wanamdhania tu mtu kwamba huyu mtu ni mchawi ni nini na nini, afu kumbe sio? Unalipi la kuweza kuambia?
Naweza nikasema kwa sababu sisi binadamu hatulingani na hakuna binadamu alokamilika. Sababu moja kwa moja kuna binadamu wengine wanakupa mizigo usioijua, na kuna binadamu wengine wanakufanyia mambo usiyoyajua na wala huyajui, ila wanakupandikiza. Kwa wote walokuwa watu wazima, na waomba ndugu zangu, jirani zangu, marafiki zangu, hivi vitu huwa vinatokea na mimi kilinitokea kikawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nachoomba mpaka dakika hii tupambane na hivi vitu mpaka viwe kikamilifu, na mtu ukimwona hivyo kuchukua tu jukumu na kumweka chini ili kumfahamisha, je, ilikuwaje mpaka ukanambia hivyo. Kwa hiyo nawaambia watu wazima wenzangu wasipate tabu, lakini mimi nilipata changamoto kubwa ya dunia, lakini namshukuru Mungu changamoto imenitoka. Na washukuru Mungu wajukuu zangu, na washukuru Mungu na wenzangu walionisaidia katika haya matatizo ya kiujirani.
Kwa hiyo sisi kutembea unatembea vizuri kabisa.
Natembea vizuri, namshukuru Mungu, ila mguu mmoja tu kidogo na matatizo.
Sawa sawa. Lakini ni afadhali na sasa hivi.
Afadhali na sasa hivi.
Basi mimi Sema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi kila kitu kitazidi kuwa sawa zaidi, maana mpaka hatua hii pia ni kubwa sana unajua.
Amina. Amina. Nashukuru Mungu na siwezi kumdharau Mwenyezi Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa upendo na nguvu zake na maswahiba zake. Na namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo alonisaidia, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alininyanyua katika mitihani ya dunia kama hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu na wajukuu zangu nawashukuru kwa changamoto nilokuwa nazo, sisemi vibaya. Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Kwa mambo mengine Yesu ashukuriwe milele daima. Kwa wote Mungu atunyanyue, kwa vijukuu vyetu, majirani, marafiki. Hakuna mwanadamu alokamilika na hakuna mwanadamu alokuwa na nguvu kumjua binadamu mwenziwe iko vipi. Ndio hivyo, mtihani, changamoto za tupata, lakini tunamshukuru Mungu.
Dawa za mama vipi, bado zipo ama tayari ushamaliza zote?
Dawa za mama nimemaliza zote, ila nilipewa kinga na yule mama. Kuna kinga fulani hivi ya pete, nadhani nimeivaa ndo hii hapa, na kinga fulani za hizi shanga alinipa, akaniambia hizi usizivue, na hii ni kinga yako katika dunia.
Basi ni jambo zuri zaidi na ni jambo ambalo linastahili pia kuweza kulishukuru kama ambavyo bibi hapa ameweza kulishukuru, kwa sababu ameshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kubwa sana, kaja kumshukuru mama ambaye ameweza kumsaidia kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuja kutushukuru sisi wajukuu zake kwa maana kwamba kuweza kumuonesha njia na kuweza kukaa naye kwa hekima na busara na nini cha kuweza kufanya mpaka hapa alipofikia. Basi mfuatiliaji wa King Poo TV, kama una lolote la kuweza kumalizia hapo chini comment, mambo yatakuwa poa kabisa. Lakini pia usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification, mambo yatakuwa poa kabisa. Na hii ni King Poo TV, the best quality. Yes.